Gashohe.
Naam, tuangazie masuala ya elimu sasa. Wizara ya Elimu imethibitisha kwamba ada za kushikilia nafasi ni haramu na kuwahimiza wazazi kuripoti kesi yoyote watakayokumbana nayo. Onyo hili linafuatia baadhi ya shule kuripotiwa kudai hadi shilingi 150,000 kwa nafasi za shule za upili, huku siku 3 pekee zikibaki kabla ya kufungwa kwa awamu ya pili ya upangaji wa wanafunzi. Wasiwasi na msongo vinaongezeka kote nchini.
Wizara ya Elimu imetoa onyo kali kwa shule dhidi ya kudai malipo haramu ili kuwapa wanafunzi nafasi katika shule za upili. Waziri wa Elimu Migos Ogamba alisisitiza kuwa kutoa au kupokea fedha ili kupata nafasi ni kinyume cha sheria na hatua kali zitachukuliwa.
So anybody who is asking for commitment fee or any sort of money beforehand from any parent, that is an illegality, and such should be reported to either us in our regional offices or to the county directors or even to other investigative agencies so that action can be taken.
Onyo hili linajiri baada ya madai kuwa baadhi ya shule zinawaagiza wazazi kutoa hadi shilingi 100,000 huku nyingine zikitoa ada ya kushikilia nafasi ya takribani shilingi 10,000 ili kupata nafasi katika shule hizi, hali inayozua wasiwasi mkubwa kuhusu usawa katika mchakato wa upangaji.
Wengine wanatoka huko wanauliziana, umelipa ngapi? Umelipa ngapi? Sasa sijui umelipa ngapi na ni pesa gani wanasema umelipa ngapi na mtoto hajaingia.
I talked to two people. One told me to be with 150,000 is when they will understand my quest. And another person who also gave me a contact told me to be with 100,000. So all that money I can't get because me, I was only prepared with the school fees, and I cannot use my school fees money to bribe my way.
Kwingineko, wazazi wanaendelea kukumbwa na hali ngumu wakizunguka shule mbalimbali kutafuta nafasi za shule za upili kwa watoto wao, huku zikiwa zimesalia siku 3 pekee kabla ya kufungwa kwa awamu ya pili ya mchakato wa shughuli ya upangaji, hali inayoongeza msongo wa mawazo na wasiwasi kote nchini. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Naam, sasa mtazamaji, ni kurejesha katika taarifa yetu ya hapo awali.